Unajua hii swala la katiba, wenzetu upande wa pili wanawezekana wakalichukulia kwamba ni sehemu ya kufanyia siasa, kutaka kuleta kutuchanganya wananchi, lakini kwa rais kusema kama kwa sasa hivi tufanye hili kwanza, kwa sababu kwanza tumetoka kwenye msiba, cha pili ni rais ambaye ameingia madarakani hivi karibuni. Kwa hiyo tufanye lile la msingi kwanza, la katiba itabaki pale pale, kwa sababu ukiangalia yeye bado hajaingia, yeye anaendeleza, sio kwamba amegombea kwa kipindi kipya, yeye anaendeleza yale alikuwa anayafanya marehemu. Kwa hiyo kwa sababu mama anaendeleza, basi endeleze pale, alafu kama itafikia kipindi cha katiba mpya anaamua yeye, hiyo ni tamko lake atakalofanya, maana sasa hivi ndio kiongozi wa nchi. Ila hivi wanachokifanya kwamba kusema kwamba tumlazimishe mama tuingie kwenye katiba mpya, sio nini, ni kweli katiba mpya inatakiwa, lakini tuifanye kwa wakati, yani tuangalie kwanza maendeleo ya nchi kwa kipindi hichi kwanza, maana tupo kwenye corona, tupo kwenye mambo mengi ambayo yameingiliana hapa katikati, bado mama kakabidhiwa nchi, bado ana muda mchache. Kwa hiyo inabidi kwanza tuliangalie hili. Hata upande wa pili wenzetu, labda upinzani na nini, wangesubiri kwanza, mwache mama afanye pale ambapo anaona kwamba nimefika hapa sasa. Sasa nikae na wenzetu upande wa pili. Sio kama mama hataki kukaa upande wa pili, anataka kukaa nao, lakini nifike hapa kwanza, nifike kwenye piki hii, niweke nchi sawa. Alafu nikae na wenzangu tuongee swala katiba mpya. Sidhani kama anaweza kukataa ushauri wa upande wa pili. Basi tu ni wa unajua upinzani ni mpinzani tu daima. Hata kama umefanya kizuri lazima atakipinga. Hata kama ukifanya kile anachokitaka, baadaye kile unataka kukifanya wewe atakipinga pia. Yaani iko hivyo.